Anti, hivi unahisi kuna kitu ambacho unaweza kukuficha?
Na ndio maana nikakufuata kwa sababu nakuamini.
Sawa. Basi hichi ambacho nakwambia, naomba pia uniamini. Hakuna kitu chochote ambacho ndani kinaendelea. Na hata uncle anachokwambia basi ni sahihi.
Hapana. Fahmi, mbona akili yangu haitaki kuamini hicho unachoniambia? Mimi nahisi kabisa humu ndani kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini wewe na huyo ankali wako mmeshirikiana kunificha.
Huenda mawazo yako yakawa sahihi, lakini huenda pia yakawa yanakudanganya. Kama unaniamini na unaniamini kwa 100%, basi naomba na hichi pia ukiamini. Hakuna chochote ambacho ndani kinaendelea.
Sikuamini. Sikuamini Fahmi. Wewe hujawahi kunificha kitu chochote kile. Hujawahi kuwa mwongo kwangu. Kwa nini leo unaamua kufanya hivyo? Hem, niambie. Kipindi ambacho mimi humu ndani simo, ni kitu gani ambacho kikubwa kinaendelea? Kwa sababu nikienda kwa wakali wako kuna hichi. Nikija kwa mlinzi kuna hichi. Kwako wewe kuna hichi. Mbona kama mnatofautiana?
Hakuna kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Mimi nimemaliza. Samahani kwa hilo lakini.
Unanijua vizuri. Fahmi, unanijua vizuri. Usinishukulie poa poa, usinishukulie kianti. Sasa ukitaka kujua upande wangu wa pili, jaribu kunificha hicho unachonificha. Kwa sababu unaona kabisa kipo kitu ambacho mnacho lakini mmeamua kukikalia kimya. Kipo kitu ambacho kinaendelea lakini mmeamua kukiwekea mguu. Sasa siku nikigundua mimi mwenyewe bila nyinyi kuniambia, siku nikaja nikagundua mimi mwenyewe kwa kutumia akili yangu bila nyinyi kuniambia, humu ndani hamtokalika, hamtolika wala hamtolalika. Fahmi, siku zote kwenye moto kuna moshi, na ukiona sehemu inafuka moshi, basi chini yake kuna moto. Sasa nyinyi endeleeni kufukia, ipo siku mtaunguza.
Nimewatoa kwa zamana, lakini kesi ilikuwa ni kubwa sana. Lakini haijalishi. Document ziko wapi?
Document zimekosekana, yani tumezikosa document.
Document zimekosekana. Hela nazo?
Na pesa pia zimekosekana.
Okay. Document zimekosekana. Unajua Fani, uzembe uliotumia ni mkubwa sana. Kumtumia mtoto aliyemo kwenye ile nyumba, mtoto mdogo, kumshirikisha kwenye dili kubwa kama hizi, hujui kama ni kosa? Sasa naomba ufanye ufanyavyo, lakini document zipatikane haraka sana, kwa sababu document ndio kila kitu kwangu, na zikishapatikana document, na yule kijana apatikane haraka sana. Umenielewa Fani?
Sawa, nitashughulikia hilo.
Sitokuja kukuelewa.
Sawa, nitashughulikia.
Fanya ufanyavyo, document zipatikane.
Sawa, nimekuelewa.
Fanya hivyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Assalamu.
Haya, sasa nimepita nyumbani huko nikaambiwa umetoka, kwa sababu nilikutetea mzigo na nimeuacha nyumbani. Lakini sasa nikasema nikufuate maskani, lakini bahati nzuri nimekukuta hapa, si haba. Vipi hali lakini?
Ashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Unajua Mwenyezi Mungu alikuwa kashapanga kwamba tukutane hapa, kwa sababu punde tu nilikuwa iko nyumbani, ushafahamu.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Lakini bankwe kidogo na masikitiko, watu wa zamani walisema bora utu kuliko kitu. Bankwe, mie naumwa miezi miwili, akatoka mke wako akaja akanialisha mimi miezi miwili. Basi we takupita hujapita, eh? Ni ubinadamu na kulaumu. Anayekulaumu kakupenda miezi miwili, eh? Basi wewe huwezi kupata angalau siku moja ukaja kuniangalia miezi miwili. Ah, jamaa, mambo mengine, mambo mengine kine. Binadamu hawi hivi. Wataka sema sema, wataka sema we sema.
Nakubali Bankwe, nakubali lawama na nakuhakikishia, unajua ishtighali zimetuzonga, maisha yamekuwa ni magumu sana, maisha yametuzonga. Nakubali lawama na kuahidi halitajitokeza tena. Insha Allah nitabadilika,
Ni sawa kama ulivyosema we mwenyewe, na Mwenyezi Mungu atakujalia kwamba nafsi yako kama imekulenga huko kwamba hutolifanya tena hili, basi na Mwenyezi Mungu atakuwa na pamoja na wewe.
sitofanya tena.
Na mimi nimekusamehe, nilikuwa na dukuduku lakini nimekusamehe.
Basi sawa, mimi nimekuja mara moja tu kuangalia, unajua na shughuli kidogo, kwa hiyo inshallah tutakuja kuonana.
Haya, lakini bankwe mapembe yashapatikana, lakini dagaa bado dagaa halijapatikana.
Bado dagaa. Basi sio na wasiwasi inshallah. Kwa dagaa tu lishapatikana. Basi Allah lishapatikana.
Amin.
Basi tuseme inshallah. Jojo. Hivi mbona unasinzia tu pale?
Samehe bosi yangu, maana jana usiku kucha mie sililala. Mtaa una wanga unoe. Hey, bali mmepambana nao.
Okay. Achana naye. Hivi huyu mke wangu mshonana tayari?
Taasiri konana naye.
Kwa hiyo aje hapa hujamuona bado? Haya, sasa nakupa logic kitu kimoja. Anaweza akakufuata na akakuuliza kuhusu masuala ambayo yametokezea tokea juzi. Akikuuliza hilo swala, tafadhali usimjibu. Mwambie mimi sijui kinachoendelea.
Ina maana simgusie chochote.
Usimwambie chochote
Ngauli ya umbea kidigi
kabisa kabisa. Na ukijichanganya kwa hiyo ukimwambia, imekula kwako.
Basi sichamwambia kitu.
Sawa eh?
Akona vijana wa mjini nchavunga.
Basi sawa.
Nikausomi kali.
Kazi njema, lakini punguza kusinzia shehe.
Haya haya bosi yangu msame.
Haya.
Mayugwa, Mayugwa,
Lebeka madam.
Njoo mara moja, jikaze. Ndo unatembea vipi wewe siku hizi?
Hiyo inakuitwa jogging. Wazungu wanakuitwa jogging, mwendo wa mnato.
Haya, nilikutuma sokoni ulienda?
Sokoni mmerudi kale tu nyie. Kale.
Sasa tuachane na hayo. Mayugwa, najua kwamba wewe huwezi kunificha kitu chochote, eh? Yaani hakuna kitu chochote kile ambacho nitakuuliza alafu utanificha.
Sawa sawa madam, sawa sawa.
Hivi kipindi hichi ambacho mimi nilikuwa nimeondoka hapa nyumbani, kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Useme kipindi gani?
Mayugwa, mimi sina utani na wewe ujue.
Kusema la uhaki, bosi yangu mi silikona chochote. Labda wanga wengi tu wakati wa usiku vilyanka avugitini.
Mayugwa, hebu hivyo ukinijibu niangalie usoni. Niangalie. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani?
Akwambie mie kwamba hakuna kitu chochote. Kweli bosi yangu.
Mayugwa, unaipenda kazi yako?
Kazi naipenda kwa sababu ndio msingi wa maisha yangu.
Basi niambie ukweli.
Ukweli ndio huo madam.
Mayugwa, sijawahi hata siku moja kukuona una kigugumizi. Naomba uniambie kipindi ambacho mimi sipo hapa nyumbani, kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Wewe
Wallahi wabillahi watallahi, na dini yangu mie ya Kiislamu, haki ya mtungi shahidi kata, mie siliko na chochote.
Sasa nisikilize Mayugwa, nisikilize kwa makini.
Ndiyo madam.
Nikija nikigundua kwamba kuna vitu unanificha, basi kibarua chako kitakuwa kimeishia hapa. Lakini kama unataka uendelee na hii kazi, naomba uniambie, niambie ukweli, na ukiniambia ukweli nitakuongezea hata mshahara. Utaki kuongezea mshahara?
Mshahara na uchaka bali njo kama nilivyokuambia, siliko na chochote.
Ah, hii Honda shabuma sasa, sijui hata inakuwaje sasa. Na mtu wenyewe hapatikani huyu. Simu yenyewe hapatikani huku, na Honda ishanibumia. Oh. Okay. Hey, hey. Ah, samahani sana mwanangu. Hebu Honda yangu kidogo imenizimikia hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo.
Woo. Umeharibikiwa. Pole. Pole sana. Tulikuamini sana. Jifanye mjanja, si ndio? Pia tunazunguka. Bro, tutakutafuta.
Fahmi, unajua mimi mpaka leo bado kichwa changu hakijakaa sawa sana. Yaani kila nikikumbukia hivi ilikuwaje wale jamaa wao ukawaleta ndani?